Jina ni Abdul Bandora Ramadhan, afisa habari na masoko wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Singida. Kuna vitu vingi ambavyo vimetokea kwenye hii season. Sisi kama chama cha mpira wa miguu mkoa wa Singida tumekuwa tukiusimamia mpira ndani ya mkoa wa Singida na nje ya mkoa wa Singida. Nikimaanisha ndani ni yale mashindano ambayo yako kwenye utaratibu kwa miongozo ya Shirikisho la Mpira Tanzania TFF, lakini pia kwa nje tunamaanisha wanamichezo ambao wanatoka ndani ya mkoa wa Singida kwenda kufanya michezo nje ya mkoa wa Singida. Tumekuwa tukiwapa ushirikiano wa kutosha, lakini pia na miongozo na kwa namna gani ambavyo tunaweza kuzisimamia sheria 17 za mchezo wa mpira wa miguu. Kipekee tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kutujalia afya njema, kuendelea kuwajalia viongozi wetu ambao wanasimamia mpira wa miguu, lakini pia wadau ambao wanapelekea sisi kuendelea kusimamia shughuli hizi za mpira wa miguu hasa mkoani Singida. Na mwisho wa siku tutoe shukrani za kipekee kwa mmiliki wa kituo chetu pendwa Standard Radio, lakini pia kwa watu ambao wanaongoza vipindi mbalimbali ndani ya Standard Radio, kipekee Amini Nyaungo na kundi lako, ama wale watu ambao mnahusika kwenye kipindi cha michezo, mmekuwa mkitupelekea ujumbe wetu kwenye maeneo tofauti tofauti ndani na nje ya mkoa wa Singida. Kwa hiyo tunatoa shukrani za dhati kwenu, lakini pia tunaomba tuendelee kushirikiana kama ambavyo tunashirikiana. Jambo la pili, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hivi karibuni tu chama cha mpira wa miguu kilikuwa na uchaguzi. Uchaguzi ambao mwenyekiti wetu ameweza kutetea nafasi yake, mwenyekiti ambaye amekuwa anatuhamasisha lakini pia anatupa miongozo mbalimbali sisi kama vijana wake kuendelea kufanya vizuri na kuendelea kusimamia mpira wa miguu mkoa wa Singida. Hivi karibuni tarehe 25 ya mwezi huu tutakuwa na mashindano ya ligi za vijana, maana yake chini ya miaka 15 na chini ya miaka 13. Ni mashindano ambayo tunaenda kukuza na kuona vipaji kutoka maeneo tofauti tofauti ndani na nje ya mkoa wa Singida. Tarehe 25 Singida Manispaa ambapo Sirefa watakuwa Sidifa watakuwa wanaanza mashindano ya ligi za vijana chini ya miaka 15 na miaka 13. Mashindano hayo baadaye tutaenda kutengeneza timu ya moja kwa moja kwa maana timu ya mkoa. Kwa hiyo imani yetu ni kwamba vyama vingine kama ilivyoweza kufanya Sidifa, tunaamini Iradifa na vyama vingine Manyoni na maeneo mengine ndani ya mkoa wa Singida wataanza hayo mashindano, na mwisho wa siku tutapata timu za wilaya na baadaye tutakuwa na mashindano ya ligi ya mkoa kwa maana ya kwamba chini ya miaka 15 na miaka 13, ili twende kupata timu ya mkoa ambayo itaenda kushiriki kitaifa. Kwa hiyo imani yetu ni kwamba vyama vya wilaya viendelee kutengeneza hizo timu, lakini pia kitu kizuri lazima tukisifie. Wanafanya vizuri na wanafuata utaratibu na wanaenda na kalenda chama cha mpira wa miguu Singida Manispaa. Kwa hiyo tuseme Sidifa tunawashukuru, lakini pia tunaendelea kuwapa moyo waendelee kufuata huo utaratibu, lakini pia tuende kusimamia ule mpira sote kwa pamoja, kwa maana kwamba na vyama vingine vifanye, ili tuende kupata watoto kutoka maeneo yote, na mwisho wa siku tutengeneze timu ya mkoa ambayo itaenda kuwakilisha mkoa kwenye mashindano ya vijana, ili tuendelee kutoa vipaji mbalimbali. Tutakuwa na ligi hiyo kwa wavulana, ligi hiyo kwa wasichana, kwa maana ya kwamba Amini ni shahidi. Umeona tumetoa kijana binti ambaye yuko timu ya taifa sasa hivi chini ya umri wa miaka 17, muda si mrefu ataelekea Tunis kwenda kuwakilisha taifa. Ametokea Singida, ametokea kwenye vyama hivi ambavyo ni vya wilaya vimemtengeneza, lakini pia kupitia vilabu huku ambako vinasimamiwa na wilaya, kwa sababu wametengeneza mchezaji na mchezaji ameenda kucheza mashindano na mwisho wa siku ameonekana. Ndio kile ambacho tunasema sisi kama Sirefa tunasimamia ndani na nje ya mkoa wa Singida. Mtoto alitengenezwa kwenye vilabu kutoka wilayani, mwisho wa siku amekuja mkoani, lakini pia tukatoa baraka wakaenda kushiriki mashindano ya ligi daraja la kwanza na yale mashindano ya Wisdom ambayo yalifanyika Dodoma. Mwisho wa siku shirikisho la mpira Tanzania kupitia technical director wakamuona binti yetu, na leo hii anatuwakilisha sisi kama Singida kwenye timu ya taifa ya under 17 ambayo inaelekea Tunis kwenda kucheza mashindano na wakiwakilisha nchi. Lakini pia tunashukuru kipekee, tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Amekuwa akisapoti michezo, lakini pia amekuwa akihamasisha katika maeneo mbalimbali kuona ni namna gani ambavyo sera na vile ambavyo vinasimamiwa, kwa sababu ufahamu ndio ambao unapelekea watu kuendelea kulisimamia jambo. Mama kupitia kile ambacho anakijua, jinsi ambavyo anajua taifa ambalo analiongoza, anavyojua Watanzania, anavyojua watu wote ambao ni wanamichezo, ameamua kuendelea kuwa anatoa hamasa, kuwa anatoa motivation wanasema.
Kwa maana ya kwamba unaweza ukaona kwenye mashindano mbalimbali hata ya klabu bingwa na kombe la shirikisho barani Afrika, amekuwa kila bingwa ama mwakilishi wetu kwenye hayo mashindano anapopata goli moja, mama amekuwa anatoa zawadi. Tunamaanisha goli la mama limeamsha ari kwa wanamichezo, linaendelea kuwahamasisha watu kutoka maeneo mbalimbali, si Simba, si Yanga, si Azam, si Coast, lakini kupitia timu hizo nne unaona wanapocheza kule kwenye yale mashindano ya klabu bingwa na kombe la shirikisho, wanapopata yale magoli, unaona wawakilishi wa mama pale pale kiwanjani wanatoa zawadi, kwa maana ya kwamba kuendelea kuwahamasisha Watanzania wengine wote huko walipo ndani na nje kuona michezo ni sehemu sahihi ya ajira, lakini pia timu zinazotuwakilisha ziendelee kuongeza juhudi, zione uthamani wa viongozi wetu, kile ambacho wao wanajitolea dhidi yao, kuona ni namna gani wanavyoweza kukipeleka kwa Watanzania. Kwa hiyo niseme kipekee goli la mama ni sehemu sahihi ambayo imekuwa ikituhamasisha hata sisi ambao tunasimamia michezo huku mikoani kuona ni namna gani ambavyo tunaweza kuongeza nguvu, kuongeza ubunifu, kufanya kazi kwa weledi ili tuone sasa michezo inafikia kule ambako viongozi wetu wanahitaji, kwa maana ya kwamba michezo ni ajira, michezo ni sehemu pana, ni kiwanda kikubwa ambacho kinaweza kuajiri Watanzania, lakini pia walimwengu wengi. Umeona kwenye utaratibu wa biashara imekuwa ni biashara kubwa mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo goli la mama lina thamani kubwa kwa sisi wa Tanzania, goli la mama lina thamani kubwa kwa sisi wana Singida, goli la mama lina thamani kubwa kwa wanamichezo wote. Kile anachokitoa mama, kwa maana ya kwamba mfano mzuri umeona Yanga walivyocheza mechi yao ya kwanza ya klabu bingwa barani Afrika. Baada ya kushinda yale magoli, mwakilishi wa mama pale pale alitoa zile fedha na kuwapa wale ambao wamefanya vizuri. Ile fedha sio ya Yanga tu, itaenda kuwasaidia watu wengi ndani na nje ya taifa hili. Unaona vilabu vyetu vina wachezaji wengi kutoka nje ya Tanzania. Kwa hiyo mwisho wa siku inaenda kuwahamasisha hata nje ya Watanzania kuona kumbe Tanzania kuna jambo zuri linafanyika kupitia rais wetu mpendwa, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo niseme goli la mama lina thamani kubwa kwenye michezo, lina thamani kubwa kwa sisi tunaosimamia michezo, hasa mpira wa miguu hapa Tanzania.